Wachanga kwenye haya mashindano. Siri ni nini? Kile tunachohitaji ndio kimetupa mafanikio leo.
Pengine kitu gani ambacho kimewapa chachu ya kujiamini katika mchezo wenu? Ni wageni sana katika michuano.
Sisi ni wageni na wachezaji wengi wageni, wengine ndio upcoming player wanakuja na nini. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye anakuja, ukiwa na watu ambao tayari wame advance, tunajaribu kusaidiana sisi ambao tulicheza na wale wengine wanakuja. Kwa hiyo ukimwambia kijana ambaye cheza hivi, anakusikiliza kwa sababu wewe ulishacheza. Kwa hiyo inatupa urahisi wa kufanya vizuri. Tunasikilizana, tunaishi kama as a family. Mdogo anamheshimu mkubwa, mkubwa anamsikiliza mdogo, ni hivyo ndio tunavyo.
Chombo, umecheza timu nyingi, lakini Biashara United msimu wa tatu sasa unaonekana kuwa kwenye kiwango bora sana. Nini siri ya mafanikio?
Na mimi nahisi ni kujitunza. Namshukuru Mungu nipo afya njema, sina injury na nini. Ni kujitunza na kufanya mazoezi kwa bidii. Mimi nadhani ni hiyo tu. Na kusikiliza kile unachoelekezwa na mwalimu, najifunza kupitia hawa ambao wanakuja. Sasa ni kujifunza. Mimi naishi kwenye maisha unajifunza kila siku. Kwa hiyo najifunza kupitia hawa ambao wapo vijana, na mimi mwenyewe nachojua nawapa, ni hivyo tu.
Na unautazamaje mchezo huu wa leo na mpinzani wenu unamuonaje kuelekea mchezo huu?
Na mchezo ni mgumu, wapinzani wetu ni wazuri. Of course hao wakiwa away hivi ndo wanavyocheza, hawataki pressure na nini, ila wakiwa kwao wanakuwa wana explore sana. Kwa hiyo nadhani bado tuna kazi ngumu, na imani tunaenda kufanya kazi kwa bidii ili kupata point mechi inayokuja.
Namna.
Kama tukiendelea kucheza hivi na kucheza kwenye kiwango hiki na kujituma mmoja mmoja, inawezekana. Tunaweza tukapata kule magoli pia. Chochote kinawezekana kwenye mpira.
Naam, lolote lile ambalo unaweza ukawahakikishia wapenzi wa Biashara United.
Waendelee kutusupport na mimi nahakikishia tunaenda kuwa na furaha wote kwa sote kwa ujumla. Hichi ni kitu chetu tukipiganie.